Kwa sisi kama Young Africa tunamshukuru Mungu kwa hizi pointi tatu muhimu, maana kikubwa hapa ni pointi tatu, sio magoli mengi. Kwa hizi pointi tatu tulizozipata tunasema kila laheri timu yetu, tunazidi kuiombea na zaidi na zaidi.
Kikosi ambacho kilichoanza design kama kilikuwa ni kikosi ambacho watu walikuwa wanakibeza baada ya kuona nyota wengi wapo nje. Wewe ulishtuka vipi baada ya kuona kikosi kile?
Hapana, siku zote mimi hata nikifanyiwa interview zote za nyuma huwa nakwambia wachezaji wote waliopo Young Africa wote ni wachezaji wazuri na wote wana uwezo mkubwa na ndio maana wapo klabu kubwa. Hakukuwa na mchezaji mbovu yote ambao ameingia pale amecheza. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wapo Young Africa nataka kusema tena na niwaeleweshe hata wana Yanga. Kwa hiyo kikosi chote anachokipanga mwalimu wakiamini, na ndio maana hata kile kikosi kimeweza kuzaa matunda, tumepata pointi tatu. Kwa hiyo hakuna wachezaji ambao walikuwepo bora zaidi ndio wamekaa pembeni waliowekwa kwamba hawana ubora. Hicho kitu hakipo na wala haipo hivyo. Wachezaji wote ni wazuri, wachezaji wote wana ubora na ndio maana wapo klabu kubwa ya Young Africa.
Historia inasema kwa mara ya 9 leo KMC kukutana na Yanga kwenye michezo 9 yote KMC ameshinda mchezo mmoja tu. Unahisi udhaifu huu ama uoga huu ndo sababu pekee ambayo imefanya leo KMC wakose point?
Hapana, ni mchezo tu. Kwa sababu KMC naweza nikakwambia tena sio wabaya, ni wazuri, wamecheza na wewe kwa kiwango chao, mpira umeonekana wamecheza vizuri. Kuna mbinu ambazo tumewazidi, tumeweza sisi kuibuka kidedea kwa pointi hizo tatu. Yeah.
Kwa Yanga yako hii unaionaje kuelekea mchezo unaofuata?
I say Yanga hii ni ya moto sana. Yanga hii sijui nisemeje, lakini ni Yanga ambao mimi inanipa matumaini makubwa, kila siku inanipa furaha, kila siku inanipa amani. Yaani napoingia uwanjani sina hofu yoyote. Kuna muda nimekaa naambiwa kwamba zimebaki dakika 10 na mashabiki wenzangu mpira uishe. Nasema hey, mbona muda unaenda haraka sana? Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo washabiki wa Yanga tunaingia na tunavimba kifua mbele. Tunatamani hata muda usiende tuangalie mpira kwa sababu ni mpira burudani zaidi.
Kibindoni pointi 9, pointi 8. Tofauti wewe na mtani wako, mbio za ubingwa unazionaje?
Mbio za ubingwa Yanga ni bingwa. Yaani huo ukweli upo wazi. Na leo sasa ndo safari ya ubingwa imedhihirika leo. Yaani mimi leo nimekuja Taifa nasema tutakaponyakua pointi tatu, sisi leo ni mabingwa rasmi. Kwa mimi kama shabiki nasema leo sisi ni mabingwa rasmi. Watu wengine wote watafuata nyuma.
Ongea na mtani, mwambie mimi ni bingwa.
Mimi ni bingwa. Simba nawaambia mimi ni bingwa, Simba nawaambia mimi ni bingwa, Simba nawaambia Yanga ni bingwa. Mara tatu nimewaambia.
Ni kweli kila shabiki wa Yanga ndoto yake ni kuona Fiston Mayele akifunga. Mchezo uliopita hakufunga. Leo kuna nafasi moja aligongesha nguzo ile. Kwako wewe ulionaje?
Unajua kitu kimoja pia nishaye kufanyiwa interview kuhusu hilo swali. Yanga sio Mayele. Wachezaji wote waliopo Yanga ni wa muhimu na ndio maana wako pale. Kwa hiyo asipofunga Mayele anafunga mchezaji mwingine yoyote. Umenielewa? Kwa hiyo asipofunga Mayele sio mimi kwamba Mayele ndo anaonekana mbovu, ila ni kitu ambacho kimejengeka. Unajua kila kitu mapenzi. Kwa mfano hata mimi ukiniambia mimi wachezaji wangu wote nawapenda, lakini ukiniambia kwamba mchezaji gani the best unayempenda lazima nitamtaja. Hivyo basi Fiston Kalala Mayele ni kipenzi cha wanayanga wengi. Kwa hiyo asipofunga kuna watu huwa wanaumia. Wanatamani Mayele afanye nini, afunge. Watu wanatamani wateteme ile style. Kwa hiyo hicho ndo kinachotokea, lakini sio kwamba eti Mayele lazima afunge. Haipo hivyo na mpira haupo hivyo. Duniani kote, sio Tanzania, duniani kote mpira haupo hivyo. Sio lazima kila siku mchezaji mmoja afunge.
Mpaka sasa hamjammisi Feisal?
Feisal ni mchezaji wa Yanga, atakuja tu wala haina shida.
Mmemisi lakini pengo lake bado lipo.
Hakuna pengo, lakini uwepo wako pia ni muhimu kwenye timu, lakini hamna pengo. Ya, afu pia ni mchezaji bado wa Yanga, atakuja, kila kitu kinaenda sawa. Akija atajumuika na wenzake, mambo mengine yataendelea na maisha mengine endelevu ya furaha.
Super League Mazembe haipo kwenye soka sasa hivi.
Inter Milan. Na
Mazembe ni kama tu inajitafuta.
kama yani kama nyie na nataka nikwambie Sako zile nywele alizoweka ni kama Zuena mtupu.
Tulia, inajitafuta. Ngoja basi, mbona unatukosea? Sisi hapa Simba kama Kisinda mtupu.
Yani Sako na Zuena anaitwa Sazeni.
Kisinda na Zuena ni ndugu. Kisizu.
Hapana.
Kia Mungu anakuambia.
Eh bwana, mimi
Tuliweke sawa hilo la jezi. Tunafahamu kwamba klabu ya Yanga ilivyotangaza jezi zake za kimataifa, kesho tu zikapatikana dukani. Tofauti kwa Simba imetangaza alafu kasema baada ya tarehe fulani. Tofauti ipo wapi kwenye klabu hizi mbili?
Simba pana ujanja ujanja.
Tofauti. Tofauti vunja.
Pana wajanja wajanja wengi sana, yani watu wengine matapeli na nini. Yani Simba imekubali kuwapokea baadhi ya watu. Imeingiza system fulani pale. Ile system kina Samjo pale. Wameingia kina Samjo, wale Samjo ndo wanaosamjua.
Vunja jungu atuzingua.
Eh?
Vunja jungu atuzingua.
Vunja jungu.
Atuzingua.
Ndio nani?
Kwa sababu gani vunja bei? Kwa sababu gani huyu? Msimu wa kwanza, msimu unaanza. Mimi kwenye hilo sitaki kupepeta macho. Msimu unaanza, jezi za Simba zimechelewa kufika. Unakumbuka?
Msimu unakuja huu hapa wa klabu bingwa. Kila mtu anajua kwamba Simba anacheza klabu bingwa. Hakuna mtu ambaye hajui. Viongozi wanajua, mwandaji anajua.
Ndio kabisa.
Inakuwaje jezi hazijafika kwa wakati? Sawa, not order. Ulikuwa wapi toka msimu unaanza? Kama ni changamoto ni order. Mbona hizo zimefika? Sababu jezi za Yanga kama wana design bongo, hazitengenezwi bongo, na zinakuja unajua. Hapa jezi hazitengenezwi zinakuja. Sasa inakuwaje za uto zinafika, afu za mnyama zinachelewa?
Sasa lakini pia na
Kwa hiyo viongozi kwenye hilo waamke, wajiongeze, wapambanie. Msimu unaokuja hatutaki masiala. Hatutaki kona kona. Tunataka jezi tupate kwa wakati.
sasa
Tunataka ubingwa urudi kwa sababu wao unajua wao wanapiga kelele sana. Hao unajua usajili wa maana tunataka. Yeye hataki longolongo. Hawa watusumbua wakati hawa si wadogo sana kwetu sisi. Chifu, ukizungumzia kafu sio masiala. Yaani ukizungumzia kafu unazungumzia Simba, Al Ahly, Experience, Raja.
sasa lakini haya basi.
Hawa wadogo sana.
Sasa wewe mkubwa nisikilize na mimi. Nyie sio wadogo lakini nyinyi mna sawa dogo. Yaani hicho kitu lazima tukiweke sawa.
Tatizo.
Sawa dogo.
Tatizo.
Haya, napenda niseme kitu kimoja. Unajua siku ya Jumamosi Mwenyezi Mungu anahangaikia masuala ya Uturuki. Watu wa Uturuki wanamuomba kuhusiana na majengo kuanguka. Jumamosi Mwenyezi Mungu watu wanamuomba wale wa Ukraine wapi. Kwa hiyo hatoshughulika na habari za Simba na Vipers hata kidogo. Jumapili Mwenyezi Mungu ni siku ya utulivu. Sasa pale ndo anasikiliza maoni yetu sisi waombaji. Mwenyezi Mungu tunakuomba ijalie Yanga ifanye vizuri. Alafu ukizungumzia kwamba Yanga miaka 4 ilikuwa haifanyi kitu, ukizungumzia historia, hata historia Mohamed Ali na mie saizi ukituweka pamoja, zamani Mohamed Ali alikuwa anaweza kunipiga, lakini sasa hivi Mohamed Ali hawezi kunipiga bondia yule.
Umedai shafariki.
Ndio hawezi kunipiga kwa sababu si tukurupuki, tunawasikiliza serikali.
Hawa wanapenda hela.
Serikali ndio itatuambia bwana hivi na hapa tunataka tusikilize, maana nasikia serikali inataka kutoa tamko juu ya mapumziko kwa kazi nzito tuliyoifanya, wachezaji wetu walioifanya. Kwa hiyo nchi inatakiwa kupata mapumziko ya wiki 2, likizo. Ushasikiaga likizo za wanafunzi? Ndio tunapata Watanzania wote likizo kwa ajili ya hiki ambacho kimefanyika, na hawa watakuwemo katika hiyo likizo. Sio likizo inawahusu Yanga tu, Mtanzania. Umeelewa? Na kwa sababu hata kipindi tunaenda masuala ya kwenda kujiandikisha sijui ile sensa, ilikuwa unaulizwa wewe mwananchi sio mwananchi, wewe uliulizwa ukajibu nini?
Tanzania.
Na Inter Milan.
Super League Mazembe haipo kwenye soka sasa hivi.
Na
Mazembe ni kama tu inajitafuta.
kama yani kama nyie.
Tulia, inajitafuta. Ngoja basi, unatukosea.
Na nataka nikwambie Sako zile nywele alizoweka ni kama Zuena mtupu.
Sisi hapa Simba kama Kisinda mtupu.
Yaani Sako na Zuena anaitwa Sazeni.
Kisinda na Zuena ni ndugu. Kisizu.
Hapana.
Kia Mungu anakuambia.
Eh bwana, mimi
Tuliweke sawa hilo la jezi. Tunafahamu kwamba klabu ya Yanga ilivyotangaza jezi zake za kimataifa, kesho tu zikapatikana dukani. Tofauti kwa Simba imetangaza alafu kasema baada ya tarehe fulani. Tofauti ipo wapi kwenye klabu hizi mbili?
Simba pana ujanja ujanja.
Tofauti tofauti
Pana wajanja wajanja wengi sana, yani watu wengine matapeli na nini. Yani Simba imekubali kuwapokea baadhi ya watu. Imeingiza system fulani pale. Ile system kina Samjo pale. Wameingia kina Samjo, wale Samjo ndo wanaosamjua.
vunja jungu atuzingua.
Eh?
Vunja jungu atuzingua.
Vunja jungu.
Atuzingua.
Ndio nani?
Kwa sababu gani vunja bei? Kwa sababu gani huyu? Msimu wa kwanza, msimu unaanza. Mimi kwenye hilo sitaki kupepesa macho. Msimu unaanza, jezi za Simba zimechelewa kufika. Unakumbuka? Msimu unakuja huu hapa wa klabu bingwa. Kila mtu anajua kwamba Simba anacheza klabu bingwa. Hakuna mtu ambaye hajui. Viongozi wanajua, mwandaji anajua.
Ndio kabisa.
Inakuwaje jezi hazijafika kwa wakati? Sawa, not order. Ulikuwa wapi toka msimu unaanza? Kama ni changamoto ni order. Mbona hizo zimefika? Sababu jezi za Yanga kama wana design bongo, hazitengenezwi bongo, na zinakuja unajua. Hapa jezi hazitengenezwi zinakuja. Sasa inakuwaje za uto zinafika, afu za mnyama zinachelewa?
Sasa lakini pia na
Kwa hiyo viongozi kwenye hilo waamke, wajiongeze, wapambanie. Msimu unaokuja hatutaki masiala. Hatutaki kona kona. Tunataka jezi tupate kwa wakati.
sasa
Tunataka ubingwa urudi kwa sababu wao unajua wao wanapiga kelele sana. Hao unajua usajili wa maana tunataka. Yeye hataki longolongo. Hawa watusumbua wakati hawa si wadogo sana kwetu sisi. Chifu, ukizungumzia kafu sio masiala. Yaani ukizungumzia kafu unazungumzia Simba, Al Ahly, Experience, Raja.
sasa lakini haya basi.
Hawa wadogo sana.
Sasa wewe mkubwa nisikilize na mimi. Nyie sio wadogo lakini nyinyi mna sawa dogo. Yaani hicho kitu lazima tukiweke sawa.
Tatizo.
Sawa dogo.
Tatizo.
Haya, napenda niseme kitu kimoja. Unajua siku ya Jumamosi Mwenyezi Mungu anahangaikia masuala ya Uturuki.
Watu wa Uturuki wanamuomba kuhusiana na majengo kuanguka. Jumamosi Mwenyezi Mungu watu wanamuomba wale wa Ukraine wapi. Kwa hiyo hatoshughulika na habari za Simba na Vipers hata kidogo. Jumapili Mwenyezi Mungu ni siku ya utulivu. Sasa pale ndo anasikiliza maoni yetu sisi waombaji. Mwenyezi Mungu tunakuomba ijalie Yanga ifanye vizuri. Alafu ukizungumzia kwamba Yanga miaka 4 ilikuwa haifanyi kitu, ukizungumzia historia, hata historia Mohamed Ali na mie sasa hizi ukituweka pamoja, zamani Mohamed Ali alikuwa anaweza kunipiga, lakini sasa hivi Mohamed Ali hawezi kunipiga bondia yule.
Mohamed Ali ashafariki.
Ndio hawezi kunipiga kwa sababu si tukurupuki, tunawasikiliza serikali.
Hawa wanapenda hela.
Serikali ndio itatuambia bwana hivi na hapa tunataka tusikilize, maana nasikia serikali inataka kutoa tamko juu ya mapumziko kwa kazi nzito tuliyoifanya, wachezaji wetu walioifanya. Kwa hiyo nchi inatakiwa kupata mapumziko ya wiki 2, likizo. Ushasikiaga likizo za wanafunzi? Ndio tunapata Watanzania wote likizo kwa ajili ya hiki ambacho kimefanyika, na hawa watakuwemo katika hiyo likizo. Sio likizo inawahusu Yanga tu, Mtanzania. Umeelewa? Na kwa sababu hata kipindi tunaenda masuala ya kwenda kujiandikisha sijui ile sensa, ilikuwa unaulizwa wewe mwananchi sio mwananchi, wewe uliulizwa ukajibu nini?
Tanzania.
Asanteni sana.